Wakawa wasikii. Mungu akashusha mvua, mabomba akafunguka chini na juu, watu wakafa wote. Yaani unaeleza katika hali ambayo kama unamuona Mungu alivyokuwa mkatili akifurahia wanavyohangaika. Unaona, shetani anasema miongoni mwa uongo ambao amefanikiwa kuwafikia watu ni kwamba watu tunajenga picha hiyo kwamba mdhambi anapokuwa yuko anahangaika, Mungu anafurahia kwamba kuiona ile hali. Anasema shetani alijua ya kwamba kama watu wangekubali habari hii ya uongo, ndipo Mungu angechukiwa na wengi wangefanywa kuamini ya kwamba maonyo ya neno la Mungu yasingetimia kweli, kwani Mungu ni mkarimu mwenye upendo na kuwapasha maumivu ya milele wale wanadamu aliokwisha kuwaumba kungekuwa tendo lililo mbali kabisa na tabia yake. Unaona? Sasa unaweza ukashangaa leo hii eti kusema Mungu haui kunaweza kutengeneza mgogoro, mtu mpaka akashupaza akasema kwa kutamka tu kwamba Mungu haui anaweza akakufanya kuwa adui, hufai kabisa hata kushirikiana naye. Yaani anakuona umepotea kabisa. Ndio anasema shetani amefanikisha kufikisha hiki kitu kwa watu. Na pia hutangazia ulimwengu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Okay, msalaba wa Kalvari unatangaza tabia ya Mungu isiyobadilika. Si ndio hivyo?
Sawa sawa.
Unaelewa hapo? Unaposema Mungu anaua, unavunja msalaba wa Kalvari. Kwa sababu hautoi tangazo hilo, unatoa tangazo nani muuaji? Ni shetani.
Shetani
Unaposema Mungu anaua, unaondoa msalaba wa Kalvari. Kafara Yesu haina maana bado kwako, haijafanya kazi. Kama misiba ikitokea kwa wote ikawapata wakasema ni Mungu amefanya kazi hiyo, msalaba wa Kalvari bado haujaeleweka kwenye akili. Kwa hiyo inabidi Yesu arudi akufie mara ya ngapi?
mara ya pili.
Hicho ambacho kilikwisha kilikuwa kimeanza wapi? Maana maisha ya Yesu kilichomleta hapa duniani ni kwa sababu ni kuja kuzaliwa katika umbo hilo na kuishi hapo maisha hayo yote mpaka kufikisha msalabani. Yesu alikuwa yuko kwenye pambano kati ya wema na uovu, haki na uasi, ukweli na uongo. Tuliangalia hivyo. Aha. Sasa hitimisho la pambano hilo tulisoma jana. Naomba tuende kwenye Yohana 12:30.
Yohana 12 na lile fungu la 30.
Ndiyo.
Maandiko ya Mungu yanasema, Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu.
Aha. Aha.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Aha. Okay. Wakati gani shetani anatupwa nje? Mkuu wa ulimwengu ni nani? Ni shetani. Sasa shetani alihukumiwa wakati gani? Kwa sentensi hiyo ya Bwana Yesu, si ndio hivyo? Anapotamka sasa, tunaelewa ni kweli wakati huo Yesu yuko duniani, si ndio hivyo?
Ndio.
Ndio anatuambia sasa hukumu ya ulimwengu huu. Hebu rudia.
Mkuu wa anasema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Okay, ni wakati gani shetani anatupwa nje?
Ni baada ya kifo cha Yesu.
Na hapo ndani alipokuwa ni wapi?
Baada ya
Tunaelewa Kiswahili cha nje na ndani. Huu ni muda wa kuelewa maandiko, sio wa kusoma maandiko. Tulishasoma. Kwani fungu hili ni jipya? Sasa ni muda wa kulielewa. Kama mtu anatupwa nje, maana yake hapo kuna ndani. Sasa ndani ni wapi na nje alipotupwa ni wapi?
Ninaishi ndani ndani, labda ni ndani ya mwili wa binadamu, alafu nje ni nje ya mwili wa binadamu.
Aha.
Nikitangulia kujibu
Unaona mwalimu akitangulia kujibu anasema hivi, vizuri.
Wakati bado yuko ndani shetani ni pale ambapo bado alikuwa hatii kile ambacho Mungu alikuwa anamwambia. Ile alipoacha kutii, maana yake sasa tangu mbinguni.
Sasa Yesu anasema, angesema wakati ule shetani alitupwa, lakini Yesu hasemi wakati huo, anasema sasa.
sasa,
Yaani Yesu mwenyewe akiwa duniani, wakati huo Yesu yuko duniani, anasema sasa.
maana yake alikuwa bado yuko ndani.
Maana kabla ya hapo shetani kwa bado yuko ndani. Sasa hapo ndani alipokaa ni wapi saa hiyo, na anapotupwa saa hiyo ni wapi? Wakati huo wote shetani alikuwa anakaa ndani. Huo wote tangu dhambi imeingia, tangu ameanza uasi mbinguni alikuwa anakaa ndani. Ila ni wakati huo Yesu yuko duniani ndio shetani sasa anaenda anatupwa wapi? Nje. Tena si anasema ametupwa, anaonyesha bado kuna muda ata, yani tukio ambalo linakwenda kufuatia ata.
Niongezee kidogo.
Ndio.
Najaribu tena. Mimi akili yangu inanituma kwa Yuda kwamba Yuda wakati bado hajamsaliti Yesu alikuwa na Yesu Yuda Thadeyo. Lakini alipoanza jitihada za kutaka kumsaliti Yesu, maana yake tayari kuanzia siku za mwisho kabla.
Sawa. Sasa huyu anayeongea hapo Yuda sio mkuu wa ulimwengu huu. Soma andiko vizuri.
Mimi napata kitu tena, naona ndani, maana yake ule ni ule uwezo wa shetani kumdanganya mwanadamu ulikuwa bado anao. Kwa hiyo baada ya Yesu kuwa amekufa, sasa ule ukweli unadhihirika, na badala yake sasa anakuwa hawezi kumdanganya mtu tena.
Hapo tumeelewa hapo. Sasa hii sisi ndio injili hii, tunatakiwa tuende kusimama vizimbani kutetea Yesu. Unafikiri kama tujui Biblia, tujui tabia ya Mungu? Kama hujui tabia ya Mungu, hujui sheria. Na Biblia nzima ni sheria.
Narudia fungu likae akilini mwetu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Fungu ni hilo la 31. Ukianzia la 30 nasema, Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Haya, naomba tufungue Pambano Kuu ukurasa wa 415.
Pambano Kuu, kurasa wa 415
Aya ya kwanza, ya pili, ya tatu. Aya ya tatu.
aya ya 3, paragrafu ya 3.
Ndio.
Kuanzia ile aya ya 3. Katika pambano kati ya Kristo na Shetani
Katika pambano kati ya Kristo na Shetani,
katika kipindi cha huduma ya Mwokozi
katika kipindi cha huduma ya Mwokozi mbinguni duniani,
duniani, tabia ya mwongo mkuu ilifunuliwa,
Aha, kwa hiyo ndio uongo wa Shetani ulipojulikana, ule ambao alikuwa amewafumba na kudanganya malimwengu mengine na malaika, ndio ulifanyaje wakati huo?
uliofunuliwa
Kabla ya hapo Yesu kuja, walikuwa nao hawajaelewa. Tulisoma jana kitabu gani kinatuambiaje? Kazi ya ukombozi ya Yesu hapa duniani haikuwa kumkomboa nani tu, nani mwingine alikuwa kombolewe?
mwanadamu tu, malimwengu yote.
Malimwengu mengine. Unaelewa madhara ya uongo? Haya, walikuwa wajamuelewa shetani sawasawa, uongo wake hawajahitimisha kwamba kweli shetani ana makosa. Ni mpaka Yesu alipokuja duniani Ndiyo tabia ya shetani walipoelewa malaika au nao waona na malimwengu mengine.
Hakuna ambacho kingeweza kuleta matokeo hayo yaliyomng'oa shetani kutoka katika upendo wa malaika wa mbinguni na kwa ulimwengu mwaminifu wote.
Kwa hiyo shetani alikuwa bado anaishi katika mioyo ya malaika na upendo alikuwa bado anapendwa na viumbe wa sayari zingine.
Nyingine
Habari ya saizi jamani.
nzuri.
Kwa hiyo walikuwa nao yani kama wanampenda, manake tayari ibada yao haikuwa sahihi nao bado. Si ndio hiyo? Unaweza kuwa na upendo mwili umegawanyika, mara shetani mara Mungu. Rudia hiyo andiko.
Katika pambano kati ya Kristo na shetani katika kipindi cha huduma ya Mwokozi duniani, tabia ya mwongo mkuu ilifunuliwa. Hakuna ambacho kingeweza kuleta matokeo hayo yaliyomng'oa shetani kutoka katika upendo wa malaika wa mbinguni na kwa ulimwengu mwaminifu wote.
Kutoka katika nini? Kutoka katika nini? Jamani, tunasikiliza kweli vizuri?
Kutoka katika upendo wa malaika wa mbinguni.
Acha kukimbiza mawazo kule kwingine, wewe sikiliza kwanza hapa. Kutoka katika upendo, kusikiliza vizuri ndio mwanzo wa kuelewa. Kutoka katika upendo wa malaika na watu wa ulimwengu wale mengine.
Malaika.
Kwa hiyo walikuwa bado wanampenda nani?
Shetani
Sasa sheria ya Mungu ni upendo. Je, unaweza kupenda Mungu na shetani kwa wakati mmoja?
haiwezekani.
Walikuwa kwenye hatari hawa, walikuwa kwenye hatari nao ya kupotea.
Walikuwa kwenye hatari kubwa ya kupotea.
Kwa unapoambiwa dunia hii ndio kitabu ambacho malimwengu mengine yamepewa kujifunza, pamoja na malaika wanamjifunza Mungu kwenye dunia hii. Tuliona jana kwamba shetani ndiye peke yake aliyekuwa nafahamu tabia ya Mungu kwa kina, si ndivyo? Hey. Na alidanganya malaika, aliwakamata kwa udanganyifu. Kwa hiyo kama sisi ambao tumekuwa tukimwamini Mungu, tukisema tunampenda lakini hatumjui sawa sawa, tunasema ni muuaji. Hata wenzetu wa mbinguni waliobaki na malimwengu mengine walibaki kweli wanamwamini Mungu, ila hawamuelewi sawa sawa.
Sawa sawa.
Sehemu nyingine maksi za Mungu wanaweka kwa shetani na za shetani wanaweka kwa Mungu, mpaka miaka 4000 baada ya dhambi. Kwa hiyo Yesu anaposema tangu sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo na mkuu wa ulimwengu atatupwa nje, anatupwa kutoka wapi? Maana hii imesema aling'olewa, si ndio hivyo? Huduma ya Yesu hapa ndio ilimng'oa. Kama ilimng'oa, maana yake alikuwa amepandwa wapi hapo? Kwenye mioyo ya malaika na viumbe wengine wa huko. Kwa hiyo ni wao wenyewe walimng'oa kamtupa, au ni shetani alijing'oa? Kwa matendo yao yake waliona. Kwa hiyo wakachukua shetani lazima wao ndio watamke sasa, kuanzia sasa hivi basi. Shetani usipomwambia hivyo mwenyewe atatoka. Kwa hiyo ndio hiyo kutupwa shetani kunakozungumzwa, ndio hapo. Kesi ya wenzetu ilikuwa imefanyaje?
Imeisha.
Imeisha. Mungu sio muuaji, wakaelewa. Maana waliona nani ameua mwenzake kati ya Yesu na shetani? Kati ya Yesu na shetani nani aliyeua mwenzake pale Kalvari walichoona?
Waliona shetani. Shetani
Haya, mashtaka yao Mungu hajitoi kwa lolote. Alikuwa amejitoa mpaka hapo hajajitoa.
alikuwa amejitoa
Tangu maisha yake yote Kalvari, kama tulivyoeleza jana. Hiyo max, hiyo shtaka bado watakuwa nalo? Hawana. Ni mbinafsi. Kuna ubinafsi wowote Yesu alionyesha? Maisha yake ya kutoka huko, hali ya kuwa na Mungu, hakuona ni kitu cha kushikamana nacho, akashuka kwetu. Hata alipovaa mwili huu wa dhambi, akawa chini zaidi kuliko hata mtu maskini yeyote hapo duniani. Uongo kweli? Hayo maisha walishuhudia.
kweli.
Utamwambia nini mtu ameshuhudia ushahidi huo? Hiyo kesi bado iko kwetu. Malaika walishamaliza. Wao iligharimu miaka 4000.
Wewe na mimi mpaka saa hii, badala ya ushahidi mwingi tu, hata mpaka sasa hivi tunaelewa, kwani bado si mpaka tunamdhibiti Mungu. Mungu, kuna tukio fulani bado hapo hujakaa sawa, hapo hujajiteteza sawa. Hakimu tafadhali, Mungu asiondoke kwanza, arudi abaki hapo hapo kizimbani, si ndio hiyo? Haya mwalimu, endelea hapo kusoma.
Anasema hakuna ambacho kingeweza kuleta matokeo hayo yaliyomng'oa shetani kutoka katika upendo wa malaika wa mbinguni na kwa ulimwengu mwaminifu wote, kama vita vyake vya kikatili alivyomfanyia mkombozi wa ulimwengu.
Aha, hayo maisha ambayo shetani alikuwa anamfukuza Yesu nayo, aliyokuwa anamfanyia, hayo hayo ndio yamesababisha shetani tabia yake ikafunulika na yakamng'oa kutoka katika mioyo ya viumbe wengine. Aha.
Dai lake la kukufuru kwamba Kristo amsujudie yeye, ushupavu wa kiburi chake na kujiamini kwake kumchukua hadi kwenye kilele cha mlima na kwenye kinara cha hekalu, nia yake ya kijicho cha usaliti katika kumwamuru Kristo ajirushe chini kutoka juu ya kilele kirefu.
Hayo matukio yote yote walikuwa wanaangalia malaika kila siku, maisha ya Yesu na shetani wanaangalia. Aha.
Nia yake ya kumdhuru iliyomnyima usingizi na kumfanya amuinde kutoka mahali hadi mahali, kuchochea mioyo ya makuhani na watu kukataa upendo wake, na kelele za mwisho kwamba msulubishe, msulubishe. Yote haya yalichochea mshangao mkuu na uchungu na msononeko wa ulimwengu.
Aha. Kwa hiyo malaika
Kabaki wanashangaa.
unaona hiyo? Yaani na viumbe wengine wanaangalia, yani wakafanya, kumbuka yule ni mfalme wao, unajua naelewa. Yaani kutendewa hivyo, maisha ya Yesu jumla alivyokaa, huzuni na huruma nyingi ikawajaa. Wakaelewa uovu wa shetani na huruma na upendo wa nani? Wa Mungu.
Niendelee?
Unaweza kuendelea kama kuna hapo kidogo.
Anasema shetani ndiye aliyechochea na kushawishi ulimwengu kumkataa Kristo. Mfalme wa uovu alitumia uwezo wa ujanja wake wote kumwangamiza Yesu, kwa kuwa aliona kwamba rehema na upendo wa Mwokozi, huruma na wema wake viliwakilisha tabia ya Mungu katika ulimwengu.
Kumbe Yesu maisha yake yaliyokuwa anafanya na matendo yake yaliwakilisha tabia.
Ya Mungu
Alipoona tabia ya Mungu inafunuliwa, ndipo hasira shetani zikamuwaka zaidi, kwa sababu hicho ndicho amejitahidi kuficha miaka yote.
yote.
Ulishawahi kujifunza juu ya hazina iliyostirika? Halo, habari watu wa Mungu. Hazina iliyostirika tumewahi kujiuliza ni kitu gani? Na kama imestirika, kustirika maana yake ni kufanyaje? Kufichika. Haya, anayeficha hiyo hazina ni nani? Mfichaji
Bila shaka atakuwa shetani.
ni shetani, maana Mungu hawanyimi watoto wake vitu vizuri. Sasa kama shetani alikuwa ameficha, ni kitu gani ambacho shetani alificha kwa mwanadamu? Upendo wa Mungu, si ndio hivyo? Tabia ya Mungu. Hiyo ndio shetani ameng'ang'ana, hataki ijulikane. Kwa ukiona tunajitahidi hata hivi, Mungu anajitahidi, mapambano yanayokuwepo juu ya tabia ya Mungu, uelewe ni hazina iliyofanyaje, iliyostirika, na yeye ndiyo mstiri. Haya, alipoona mambo hayo kwenye sura hii ya Tumaini la Vizazi Vyote, sura ya 79, ina kichwa ambacho somo letu tumelitoa hapo, imekwisha. Sawa sawa, ina kichwa ambalo somo letu tumelitoa hapo, imefanyaje? Imekwisha. Sasa tumsikilize mwandishi huyu aone anachotuandikia, tuone anachotuandikia. Ukurasa wa 577 aya ya 5.
Tumaini la Vizazi Vyote ni sura ya 79. Kwa kitabu hiki ni ukurasa wa 577. Tumaini la Vizazi Vyote Sura ya 79 inayosema imekwisha, ukurasa wa 577 kwa kitabu hiki, paragrafu ni ya mwisho,
Soma tu.
nisome. Anasema Mungu angeweza kumwangamiza shetani na wale waliomuunga mkono kwa urahisi kama mtu anavyoweza kutupa chini jiwe dogo.
Anaona, yaani umewahi kushika kakokoto unakatupa chini. Yaani hiyo ndio Mungu angeweza, kama angesema hivi amwangamiza shetani. Hiyo ndio ilikuwa ni kazi nyepesi kiwango hicho eti.
Andersoni, swali lako hili limefikiwa, linajibiwa. Naona unasinzia. Mungu angeweza kumwangamiza shetani na wale waliomuunga mkono kwa urahisi kama mtu anavyoweza kutupa chini jiwe dogo, lakini hakufanya hivyo. Uasi haukutakiwa kushindwa kwa mabavu. Nguvu ya kulazimisha inapatikana katika serikali ya shetani tu,
Nguvu ya kulazimisha inapatikana wapi jamani?
katika shetani tu
Katika serikali ya shetani tu. Kwenye serikali ya Mungu, Yesu ametuambia asubuhi, utawala wangu si wa ulimwengu huu. Kulazimisha watu kufanya jambo fulani, hiyo ni tabia ya nani?
ya shetani.
Ya shetani. Mtu akikataa, hata kama anaumwa, we una dawa yako, nataka kumtibu kwa dawa hiyo, akasema mimi siitaki, usilazimishe hiyo jambo. Mungu afanyi kwenye serikali ya Mungu, hicho kitu hakipo cha namna hiyo. Haya.
Kanuni za Bwana si za utaratibu huo. Mamlaka yake iko katika wema, rehema na upendo, na udhihirishaji wa kanuni hizo ndio mbinu za kutumia. Serikali ya Mungu ni ya uadilifu na ukweli na upendo, ndiyo nguvu inayopaswa kuendelezwa.
Haya. Tunaendelea kwenye sura hiyo hiyo, kuna kurasa hapa, kuna sehemu nimeweka alama hapa. Shetani aliona kwamba 580
Ukurasa wa 580 aya ya kwanza. Ukurasa wa 580 paragrafu ile ya kwanza anasema Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 580 na ile aya ya kwanza au paragrafu ya kwanza, anasema Shetani aliona kwamba vazi lake la bandia lilikuwa limechanwa na kutupiliwa mbali. Utawala wake ulifunuliwa wazi mbele ya malaika ambao hawakuanguka na mbele ya malimwengu ya mbinguni.
utawala wake ulifunuliwa wazi mbele ya malaika ambao hawakuanguka waliokuwa wamebaki mbinguni na mbele ya malimwengu. Wakati huo Yesu alipokuwa hapa duniani,
Alikuwa amejifunua kwamba ni muuaji,
alikuwa shetani amejifunua yeye mwenyewe kwamba ni nani?
ni muuaji.
Ni muuaji.
Kwa kumwaga damu ya mwana wa Mungu. Alikuwa amejing'oa kutoka katika hali ya kuhurumiwa na viumbe vya mbinguni.
Aya, lugha hii ya kujingoa ndio imeunguzwa hapa yeye na pamoja na kwenye pambano kule ni hiyo hiyo lugha inayozungumzwa hapa na hii ya umu, unaona mwandishi ni tofauti, ni yule yule. Huo ndio uelewa wa Adventista waliokuwa nao.
Ni yule yule.
Sisi nani aliyekuwa anatuhubiria kama tuelewe hivi? Haya.
Tangu wakati ule kazi yake iliwekewa mipaka,
Kabla ya hapa kukuwa na mpaka, alikuwa na uwezo wa kwenda mbinguni bado. So unaona wana wa Mungu walipojihuzurisha na yeye alienda. Hey.
hata ajifanye kuwa na mtazamo gani,
Hey, sasa hivi hata ajifanye kuwa na mtazamo gani?
hakuweza tena kuwavizia malaika
Hakuweza tena kuwavizia malaika.
watokapo katika viunga vya mbinguni na kuwashitaki ndugu zake Kristo kwamba wamevishwa mavazi meusi na yenye uchafu wa dhambi.
Sasa hivi hawezi tena kwenda mbinguni na kufika na kusema aliyokuwa anaenda kufanya kuwaenezea habari huko mbinguni. Madai yote yale ya Ayubu unayoyaona, shetani aliongea mbele za malaika. Na malaika kwa kuwa walikuwa wajui ndani ya moyo wa Ayubu, ikabidi Mungu aruhusu ili kusudi malaika wasije wakachanganyikiwa.
Kiunganishi cha mwisho cha huruma kati ya shetani na ulimwengu wa mbinguni kilivunjwa.
Kilivunjwa wakati msalaba ulipoinuliwa Kalvari. Ndio Yesu akasema, nitakapoinuliwa nitawavuta wote. Ndio utimizo wake, ndio hapo. Itadhihirika mwisho wa siku ni nani aliyemdai wa hayo shetani aliyokuwa amefanyaje? Amesema. Kwa hiyo Mungu katika kutatua mgogoro wa pambano kuu hakutumia nguvu, kwa sababu nguvu sio sehemu ya utawala wake. Aliacha mbegu ya shetani mpaka itakapozaa matunda, na hitimisho lake lilikuwa ni hapo. Haya, kwa hiyo sisi tukimuelewa Mungu, matumizi ya nguvu kwenye maisha yetu yatakuwa na sehemu,
Hayatakuwa na sehemu.
hayatakuwa na sehemu. Kuna mara Yesu alitumia nguvu, hapa hapo alitumia nguvu. Haya, ngoja tusonge mbele hapa kidogo. Pambano Kuu kurasa wa 417. Pambano Kuu kurasa wa 417,
Aya ile ya ngapi?
aya ya kwanza, aya ya pili, ya tatu, aya ya nne. Wakati msalaba wa Kalvari.
Pambano Kuu kurasa wa 417 aya ile ya 3. Anasema wakati msalaba wa Kalvari ukiitangaza sheria isiyobadilika,
Anderson, msalaba wa Kalvari unatangaza nini? Haya, tuendelee.
pia huutangazia ulimwengu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Okay, msalaba wa Kalvari unatangaza tabia ya Mungu isiyobadilika, si ndio hivyo?
Sawa sawa.
Unaelewa hapo? Unaposema Mungu anaua, unavunja msalaba wa Kalvari, kwa sababu hautoi tangazo hilo, unatoa tangazo nani muuaji? Ni shetani.
Shetani.
Habari ya sahihi? Ehe.
Wakati msalaba wa Kalvari ukiitangaza sheria isiyobadilika,
Ehe, msalabani Kalvari unaona nini?
sheria isiyobadilika,
Sheria isiyobadilika. Na sheria ni nini?
tabia ya Mungu,
Tabia ya Mungu. Unaona tabia ya Mungu isiyobadilika pale Kalvari. Na tabia ya Mungu inapofunuliwa, na ya nani pia inafunuliwa hapo Kalvari?
pia huutangazia ulimwengu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Inatangaza kinachoua mwanadamu ni nini?
Ni dhambi,
Ni dhambi. Na mwasisi wa dhambi ni nani?
ni shetani.
Ni shetani. Huyo ndiye muuaji tangu mwanzo.
Mwanzo
Unaposema Mungu anaua, unaondoa msalaba wa Kalvari. Kafara Yesu haina maana bado kwako, haijafanya kazi. Kama misiba ikitokea kwa wote ikawapata wakasema ni Mungu amefanya kazi hiyo, msalaba wa Kalvari bado haujaeleweka kwenye akili. Kwa hiyo inabidi Yesu arudi akufie mara ya ngapi?
mara ya pili.
Haya.
Katika kilio cha mwisho cha Mwokozi kwamba imekwisha, kengele ya kifo cha shetani iligonga.
Kumbuka ni hiyo ilikuwa ni Yesu anafanya kazi ndani ya pambano kuu, si ndio hivyo? Kati ya wema na uovu, uongo na ukweli, si ndio hivyo?
Na ukweli.
Giza na nini? Na nuru. Hilo ni pambano, ni vita.
Na nuru
Tunaambiwa hapa kuna kengele iligongwa. Habari ya saizi. Ni nani aliyegonga kengele? Wakati watu wanapambana, anayemaliza pambano huwa ni nani? Ni wale wanaopambana au ni yule anayesimamia huku nje? Anayesema muda umeisha ni nani?
ni refa.
Ni refa. Sasa waliogonga kengele hapo, rudia dondo, unaona haijaingia.
Katika kilio cha mwisho cha Mwokozi kwamba imekwisha,
Yesu anapolia msalabani, imekwisha.
kengele ya kifo cha shetani iligonga.
Kengele ya kifo cha shetani iligonga. Nani aligonga kengele?
Na
Yesu
awe atajigongea.
mwenyewe
Maana maandiko yanasema atatupwa nje. Sawa? Yesu ndiye alimtupa.
Hapana.
Na waliokuwa wamembeba ndio walimtupa, si ndio hiyo?
wale kwenye makazi kwenye ulimwengu wa wale ambao walikuwa bado wana upendo nayo, wanafikiri kwamba hajakosea.
Ndio wao waliomtupa, si ni kweli? Wale waliokuwa wamembeba mioyoni ndio waliomtupa. Unafikiri Mungu alienda kuambia mtupeni?
Wao wenyewe
Mbona miaka yote hajawahi kuambia? Kwa waliomhukumu shetani kifo ni nani?
Viumbe
Waliomhesabia hatia shetani, waliomwekea hatia ni nani?
malaika na viumbe katika malimwengu mengine
Ni malaika na viumbe ndio walielewa. Sasa kumbe tumeelewa, maana sasa ndio mahakimu, ndio walioangalia mapambano hayo mpaka tangu limeanza mpaka mwisho, ndio waliotoa maksi. Muuaji ni nani?
ni shetani.
Ni shetani. Wenzetu wakaelewa.
Baba Lavu, Bwana ni mwema.
Sasa mimi na wewe hapa pambano bado linaendelea kwenye akili zetu la wema na nini na uovu, haki na uasi. Ni nani atakayetoa hitimisho la hukumu hii ya mashtaka ya Mungu? Ni muuaji kwetu. Atakayetoa ni nani? Ni Yesu au ni sisi?
Ni sisi.
Sasa ujumbe wa Ufunuo 14 aya ya 6 naomba tuusome vizuri.
Ufunuo 14 na ile aya ya 6.
Huo ndio ujumbe wa malaika wa kwanza. Sasa usome hapo.
Na ile aya ya 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
Malaika kwa mujibu wa fungu hilo, ujumbe huu ni nani? Inawakilisha nini? Wahubiri. Ni kweli tunakubaliana hiyo? Habari ya saizi jamani. Anderson, wajumbe watatu, malaika wa ujumbe wa kwanza na ujumbe wa pili na watatu. Malaika yule wa kwanza, malaika wa pili, malaika wa tatu wanabeba ujumbe, si ndio hivyo? Ambao tunaita ujumbe wa malaika watatu. Swali, neno malaika linawakilisha nini?
Malaika
Kwenye ujumbe huo.
nawakilisha kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, injili ya milele.
Sawa, malaika watatu sawa. Sasa malaika yenyewe inawakilisha nani wanaohubiri ujumbe huo? Nani kila malaika? Kwa mujibu wa roho ya unabii. Wabeba nuru, wajumbe wanaobeba nini? Nuru, ukweli. Wanaohubiri hao ndio wanatajwa kama malaika. Sawa sawa. Sasa basi sikiliza inachoendelea. Ujumbe huo unavyosema wenyewe.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri au wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Sawa.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Sawa. Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Imekuja.
Hukumu ya nani? Ujumbe huo umeanza kuhubiriwa lini? 1843, 1844. Sawa sawa. Ujumbe malaika wa kwanza. Tunaelewa hiyo? Wa kwanza kuhubiri ni William Miller. Akahubiri ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika wa pili. Baada ya hapo Waadventista walikuwa waendelee na ujumbe wa malaika wa tatu. Ikashindikana kuhubiri. Sasa ujumbe wa malaika wa kwanza unasema hukumu ya Mungu imefanyaje?
Imefika.
Imekuja. Kama imekuja 1843 na 44 inaendelea mpaka leo hukumu ya Mungu. Hiyo hukumu ya Mungu. Unaelewaje hiyo sentensi sasa? Kumbuka ujumbe huu umebeba nini katikati yake? Kumcha Mungu maana yake nini? Ni kushika amri zake, kuepukana na uovu, si ndio hivyo?
Shika amri zake.
Mche Mungu, shike amri zake, si ndio hivyo? Sasa kama ujumbe huu katikati ya kiini chake ni amri, sawa? Amri hizi zinafunua tabia ya Mungu, tumeambiwa, si ndio hivyo? Zinapofunua tabia ya Mungu, Wanadamu wanamuelewa Mungu na wanamuelewa shetani. Hawa wana madai ya Mungu ni muuaji, wana madai ya Mungu analeta majanga, wana madai ya Mungu ya tabia isiyokuwa yake. Hivyo ndivyo wamemshutumu Mungu siku zote. Unaelewa? Kwa hiyo wanapokuwa wamefunuliwa nuru ya huu ujumbe wa sheria ya Mungu, ujumbe huu utawafanya wafanye maamuzi, ni nani mwenye hatia hiyo kati ya Mungu na nani?
Na shetani.
Kwa kufanya hivyo wanahukumu wao. Kama wenzetu wa mbinguni walivyogonga kengele, dunia hii ilitakiwa wanaomuelewa Yesu, waliofuatilia maisha ya Yesu, ilitakiwa wagonge kengele kwa kutumia ujumbe wa malaika wa kwanza. Ndiyo lengo la ujumbe wa malaika wa kwanza, kutuongoza wakazi wa dunia kumtambua Mungu kwa kupitia sheria yake na maisha ya mwanaye. Baada ya hapo tuamue juu ya kesi tuliyowekewa tangu Edeni kwamba Mungu ni muuaji, Mungu ni katili, Mungu ni dikteta, anatawala kwa nguvu. Tulifunga pambano kuu mbinguni tukiwa tumeondoka na mashtaka mangapi ya shetani dhidi ya Mungu?
Matatu.
Mungu hajikani nafsi, sawa? Mungu ana utawala kandamizi, ni dikteta. Mungu ni mkali. Tuliambiwa hayo.
Mm.
Hey, na ilipokuja Edeni jambo gani lingine liliongezeka?
Mungu ni muongo.
Mungu ni muongo, alafu ni muuaji. Tangu si ndio?
Mm.
Hey, dunia nzima hii hakuna mtu anazaliwa ambaye hajui Mungu anauaga. Hayo ni mashutumu ambayo sisi tuko tunamshutumu nani?
Mungu
Mungu. Ujumbe huu kazi yake ni kutuhakikishia mashutumu hayo tulionayo ni ya kweli au ni ya uongo. Kwa nani anahukumiwa hapo?
ni Mungu na shetani. Tunamhukumu Mungu.
Tunamhukumu Mungu, si ndio hivyo? Maana ndiye ameshtakiwa. Mungu ameshtakiwa kwa mwanadamu. Ni nani aliyemshtaki Mungu kwenye akili zetu?
Shetani
Ni shetani. Kwa kama umeletewa mashtaka ya Mungu ana makosa, wewe inabidi uwe hakimu wa kuamua kwa kupewa evidence, ushahidi. Jamani, habari ya saizi. Kwani mtu akitoka huko akaja kukuambia mzee wa kanisa amekutwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, bwana amenifanyia hivi, yuko hivi, si maana yake ameleta kesi? Sasa anapokuletea maana yake anataka nini? Uamue. Hiyo ni tayari unashtakiwa, wewe ndio utoe hukumu. Kwa ujumbe huu ulikuwa uwafanye wanadamu watoe hukumu dhidi ya Mungu. Ni kweli yale mashtaka walio nayo walioletewa kichwani mwao yako hivyo? Ndio lengo la ujumbe wa malaika. Mtu akiwa anaenda mahakamani anashtakiwa, ndio kesi ya hukumu hakimu anatoa. Mnakutana naye anakuambia, jamani, habari ya saizi hapo? Ah, ni salama. Unaenda wapi bwana? Ah, naenda kule mahakamani bwana, leo ndio kesi, leo ndio siku ya hukumu yangu inatoka. Awasemage hivyo?
unasema hivyo.
Ni hivyo, naenda kusikiliza hukumu leo, anasomewa hukumu yake. Ni baada ya kuwa yametangulia mashtaka, anatuhuma kule, anatuhumiwa. Kabla hukumu haijatoka anaitwa mtuhumiwa. Yule anayekuja kumshtaki anakuwa yeye ni mshtaki, mlalamikaji. Kwa hiyo hakimu analetewa na mlalamikaji. Mlalamikaji anamuita mtuhumiwa mahakamani, yanasikilizwa malalamiko, huyu anatoa ushahidi. Kwa hiyo unapoona madai ya shetani, Mungu anawasilisha sheria yake kuifunua, alafu jumla na ushahidi juu. Ninyi mtakuwa mashahidi wangu mkianzia Yerusalemu. Ushahidi ni nini? Maisha ya mwanaye. Unaelewa hiyo? Mungu ameweka hapo muamue nyinyi mlioletewa kesi. Sasa wewe na mimi tunayo haki ya kuamua Mungu ni muuaji au sio nini muuaji.
Muuaji.
Evidence alizotupatia, amri zake, Na nini kingine? Maisha ya mwanae. Wewe utahukumu.
Utahukumu kwamba amewahi kuua watu.
Hey. Huo ndio ushahidi Mungu ameweka mahakamani kwenye vichwa vya akili zetu. Kwa wenzetu mbinguni walielewa na malimwengu mengine wakagonga kengele, mchezo umeshaisha, wakamtupa shetani nje. Yesu akasema sasa mkuu wa ulimwengu huu amefanyaje?
Umetupwa kwenu.
Ametupwa nje, atahukumiwa. Hukumu ya ulimwengu ipo. Kuwa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Yesu alisema hivyo. Hey. Wao kule ndio walihukumu. Yesu yeye kusikiliza matokeo. Walipomaliza hivyo, Yesu alichoongea imekwisha, hakuna tena kilichobaki sasa. Pambano limeisha kwa mbinguni. Kesi ikabaki kwetu. Tupelekewe injili ya Yesu, tuone maisha yake na sheria ya Mungu ili tufanye maamuzi. Miaka yote shetani amekuwa akizuia kanisa la Mungu, anazuia, akakandamiza tena sheria ya Mungu akapoteza, akainua sheria ya Jumapili na kuvuruga kabisa, kubadili amri kwa kutumia mamlaka ya upapa. Mungu akapambana 1800 hiyo ndio tunaona tena sasa ndio saa ya sheria ya Mungu kufanyaje? Kuinuliwa. Maana Isaya alikuwa amesema itakuwa katika nyakati za mwisho, ambao mwanzo 1798 ambayo ni kuingia 1800 tu hiyo kiona. Unaelewa hapo? Ilikuwa ndiyo sheria ya Mungu iinuliwe juu. Itaendelea kuwa juu mpaka mwisho wa siku za mwisho. Sasa ikiwa juu ikiinuliwa, inainuliwaje juu? Ni katika kueleweka kwake kwenye fahamu za wale ambao wamemwamini nani? Mungu, na waitangaze kwa watu wengine. Na
Kwa hiyo maana yake kipindi cha Yesu alipokuwa hapo ulimwenguni, shetani alikuwa na uwezo wa kuzunguka ulimwenguni na mbinguni anafanyaje?
anaenda
Anaenda. Kwa baada ya kifo cha Yesu ndipo sasa shetani ametupwa moja kwa moja sasa kwetu kwa ajili ya mashambulizi. Ndio inakwenda kwenye ile Ufunuo ngapi ile? Wale wanaishi na nini?
akijua ya kuwa na muda mchache tu, maana iliyobaki sasa miaka 2000 tu, 4000 huko nyuma ameshatumia.
Maana yake sisi tumepewa miaka 2000 ya kujifunza kutoa hukumu kati ya Mungu na shetani. Malaika wao wameshatumia miaka 4000 ile wakaelewa. Kwa hiyo lazima ukilinganisha 2000 na 4000, 2000 ni michache. Kwa hiyo wakati anao mchache.
Wao lile fungu la Ufunuo 12 wanasema shangilieni enyi mbingu.
Ndio wanashangaa kuna amani, kuna wokovu jamani, tulikuwa tumepotea.
Kule mbinguni.
Wanasema kazi imebaki kwa hao ndugu zetu.
Na wenyewe sijui wataelewa.
Sijui itakuwaje. Sasa wanaangalia kwa umakini hapo.
Sasa bado nilikuwa naelewa.
Ndio mtumishi.
Sisi tumepewa miaka michache, sisi hatujapewa miaka michache, tumepewa miaka michache ya kuhukumu. Miaka 4000 tulikuwa katika mazoezi ya tukiangalia ubaya wake, tulikuwa tukiexperience ubaya wake miaka mingapi?
Miaka 4000.
4000. Sasa miaka 2000 iliyobakia tunaona ubaya wake, na wakati huo tunajifunza namna ya kumhukumu kama hivi leo.
Na ushahidi umeshaongezeka.
Ndio, kwa hiyo tumepata uelewa wa kutosha. Kwa hiyo hapa ni ili mara inapofunuliwa ni hitimisho, ili tuweze kuamua la
Hapa tuko mwishoni.
hii.
Ndio maana unaambiwa baada ya hii hakuna nuru nyingine. Sio sentensi ya kucheza saa hii, yani wala sio ya kufurahia sana kusema Mungu anauaga. Inatimiza madai ya shetani. Ndio maana nikasema mwenye kusema Mungu anaua ana kesi nzito ya kueleza, kwa sababu itakushangaza wewe, kwa nini huui? Na Mungu ndiye hivyo anatoa watu roho mbaya, alafu mtu anaasi, Mungu amempa nguvu ya kupotea, wewe unaanza kumhukumu. Papa anaasi, Alafu wewe unaanza kumuhubiri kwa nguvu zote, unashutumu uasi wake. Amepewa na Mungu, wewe unashutumu mtu amepewa na Mungu kuasi. Una akili nzuri. Na yeye akikuhukumu wewe, akianza kukushutumu wewe kwamba kwa nini unatenda haki na wewe umepewa na Mungu, utamlaumu?
Hautakiwi kumlaumu.
Hutakiwi kumlaumu, wacha kuchome moto vizuri ili kusudi na wewe una nani, kwa sababu na wewe unafanya makosa.
Wote simepewa na Mungu.
Wote mmepewa na Mungu. Wewe bwana fanya kazi yako, tusiingiliane. Wewe ni seremala, mimi ni fundi kujenga. Kwa nini tunaingiliana? Sio hiyo. Chonga stuli zako, mimi huku natengeneza nyumba zangu vizuri. Huyo huyo bwana ndio papa ni mnyama, analeta sheria ya Jumapili. Ndio analeta, ndio Mungu ndiye amempa sasa. Unajua sasa watu wameasi, kanisa association limeasi. Wewe aliyewapa nguvu ya kupotea ni nani? Ni Mungu. Wewe kwa nini Mungu amewapa watu vitu unataka kuwazuilia? Wewe ndio unafanya kazi ya shetani sasa. Watu wamepewa vya kwao, ni vyako. Kama mtu amepewa kulewa pombe, wacha alewe. Yeye ndiye amepewa hicho. Usimuingilie starehe yake. Amepewa kucheza viduku na vigodoro, wacha kusema anacheza vibaya. Nani amekuambia anacheza vibaya? Wewe ndio umempa hiyo style, si amepewa na Mungu. Ana kuaibisha nini? Wewe mwenyewe ndio unaleta vurugu, utabidi ukamatwe wewe hapo. Kwa hiyo kusema hivi Mungu anaua, unajitia kwenye kesi nzito ambayo atakuitatua, hujui unachofanya kwa sababu unahubiri makosa tupu mwanzo mpaka mwisho. Habari ya saizi. Mimi kwangu naona siwezi ya hiyo ya kuhubiri Mungu anaua, siwezi. Mungu anauaga waovu, ndio. Anaua waovu, hawezi kuua waovu kwa sababu Mungu waovu ndiye amewapatia. Wao waovu, maana uovu pia uko ndani yake, na Musa amewahi kumshauri wacha huo uovu. Mungu akaacha, siku hiyo atataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nafikiri tusingejihatarisha tena kufikiri hivyo, bali tuombe Mungu tusonge wapi? Mbele, tukimtazama Kristo tu atufafanulie sheria ya baba yake.
Mbele.
Bwana ni mwema, watu wa Mungu.
Wakati wote.
Mathayo
Mathayo sura ile ya 5.
5:17.
Mathayo sura ile ya 5 ile fungu la 17.
Ndio.
Anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Usizani alikuja kutangua torati au manabii, kubadili kidogo sheria ya Mungu, hata kidogo, usije ukafikiria. Sisi sasa sio kufikiria tu, yani tumehitimisha kabisa kwamba alikuja
Yaani sisi tumehitimisha. Alikuja kutangua kabisa.
18, tuendelee, yani ni hatari.
18 anasema, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka, hata yote yatimie.
Msalaba wa Kalvari unatangaza sheria ya Mungu isiyofanyaje? Isiyobadilika. Yesu ana Ufunuo 21 anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi. Sasa Yesu anasema mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka haiwezi kung'oka hata yodi hii. Maana yake unabadili, uking'oa kidogo umebadili tabia nani hapo?
Ya Mungu.
Mungu ni yule yule jana, ni yule yule leo, hata milele. Iliyo
Hiyo sema kwa maneno ufunuo.
kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Ufunuo 21 fungu la kwanza. Maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Umeona hiyo? Sasa haitang'oka hata nukta. Sasa kesi ni hii, kazi ya shetani inaendelea. Mbingu na nchi haijaondoka, watu wanasema amri ilishe wapi? Msara, unaelewa anayehubiri injili hiyo ni nani?
Sasa wewe umeambiwa kabla hii mbingu na nchi hazijaondoka, wewe rafiki yangu uelewi kweli hii kweli uelewi, yani wewe unatoa eh? Yohana 10, funga hapo kwanza, tutakuja hapo tutamalizia. Luka, usitoke hapo, weka mkono. Luka 16:17.
Luka sura ile ya 16 na ile fungu la 17. Maneno ya Mungu yanasema fungu la 17 nasoma, lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke
Ni rahisi zaidi ukaweza hapo na misuli yako kama unayobeba mbingu na ubebe nchi, uving'oe, uvitoweshe, viondoke,
kuliko itanguke nukta moja ya Torati.
kuliko kutangua nukta moja ya nini. Unaweza kumbadili Mungu wewe? Rudi pale Mathayo 5.
Mathayo 5 fungu la 18 nasoma la 19. Anasema basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo,
Hey. Ukavunja hiyo na ukaanza kufundisha watu hivyo.
ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Yani huelewi chochote kwenye ufalme wa nani?
Wa mbinguni.
Tumejifunza ufalme wa mbinguni, msingi wa ufalme huo msingi wake ni upi? Sheria ya Mungu. Sasa wewe ukawa unavunja hiyo na unafundisha watu hivyo. Wewe kwenye ufalme wa Mungu ni katoto kanako tambaa, kanaweza kuvunja girasi, kanaweza kumwaga maji kwenye simu, kanaweza yani kujirusha hata kwenye sufuria la maji ya moto. Si ndio hiyo? Hey. Hata kujinyea kanajinyea. Yani kwenye ufalme wa Mungu uko na sura hiyo. Hujui a wala a. Hata kwenye choo kabisa ukikaacha hapo mlango uko wazi utakuta kametambaa kameenda kwenye siki la choo. Kako mule ndani kanaingiza mkono, si ndio hiyo? Hey. Mtoto mdogo kabisa sasa anajua nini? Ukiacha choo cha chumbani hujafunga utakuta kamechezea kameingia mpaka huko ndani. Si ndio hivyo? Huyo mtoto ameenda wapi? Kanachezea maji ya mavi kule ndani. Ndio wali wenye sura hiyo ndio hao wanaofundisha, wanavunja amri za Mungu alafu na kufundisha watu hivyo. Sasa kwenye ufalme wa Mungu wewe ni mdogo kabisa. Hata chekechea anaelewa a.
Tunaomba tuwasaidie.
Tuendelee.
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Hey, habari ya saizi. Mungu atusaidie. Ukitaka kuwa mkubwa wewe uwe mpole na mwenye upendo. Wewe ndiyo akili hiyo ni kubwa sana. Unaelewa? Kutenda amri za Mungu na kusema hii ndiyo akili yenu. Umeelewa hiyo? Mtu aliye na uwezo wa kusamehe bila gharama yoyote kudai, huyo mtu akili yake iko juu. Lakini kama unakaa na chuki, akili ni ndogo kiasi hicho, haiwezi kuelewa madhara ya chuki, haiwezi kuelewa madhara ya uongo, haiwezi kuelewa madhara ya hasira, kukasirikiana na watu, haijui. Sasa lazima uwe uwezo mdogo sana wa akili. Yaani wewe kwenye kufikiri umefilisika. Lakini Mungu mwenye akili ya kubwa, yeye huwa anasamehe hata kama hujaenda kumwomba msamaha. Haleluya. Anawatendea wote sawa, wema na nini. Malaika mbinguni wanakulaga chakula. Kama wanakulaga, swali letu, shetani alipotoka mbinguni kula tumbo alishona. Haya, kama kula anaendelea, nani anampaga chakula? Unaelewa Mungu hapo jinsi alivyo? Acha bwana, akili ya Mungu acha bwana. Tujiulize sisi tulioko duniani, wema na waovu. Mashamba yetu mvua Mungu ananyeshaga kwa wema tu, kwa waovu anyeshi. Jua anamulikiaga wema tu, waovu hawamulikii. Naam, karibu.
Unajua watu wanadamu Huu ujumbe utasema kwenye gani?
Yeah.
Nani watu walishaambiwa kwamba sheria ikawahukumu wale watu waliokufa kabla ya Yesu, kwamba baada ya Yesu watu wanaishi huru, kwamba kweli sheria ipo inawahusu watu waliokufa, lakini baada ya hapo watu wa Yesu hawahusu. Sasa hawa watu wanatolewaje? Huu ujumbe unafikiaje mpaka waelewe, yaani wapate ufahamu tunaopata leo? Japo hilo linaniuma kwa nasikia maumivu kuona wale wahudumu wao wale washawaaminisha hivyo kwamba sisi watu ni watu mtakatifu tunahukumiwa Injili na mambo ya sheria kwamba hayawahusu.
Huo ni msiba. Huo ni msiba. Na nabii ameeleza pale tuliposoma kwenye Tumaini kwamba baada ya tukio lile la Kalvari, shetani alikuwa abuni mbinu nyingine kwamba neema haihitaji kushika sheria. Bwana shetani, acha bwana. Akati tamaa. Soma hapo mwalimu. Hapa mtindo mpya ulikuwa ubuniwe.
Ukurasa wa 425 kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ni sura ile ile, anasema kuwa sehemu fulani ya sheria iliyotamkwa na sauti ya Mungu mwenyewe imewekwa kando, ndilo dai ambalo shetani sasa hujitahidi kulitoa.
Ni sura ile ile tuliyosoma. Ishia hapo hapo.
Narudia, kuwa sehemu fulani ya sheria iliyotamkwa na sauti ya Mungu mwenyewe imewekwa kando, ndilo dai ambalo shetani sasa hujitahidi kulitoa.
Shetani sasa anasema hivi, sehemu fulani ya sheria ya Mungu ile ile ambayo Mungu alitamka kwamba sehemu fulani ya sheria hiyo imewekwa kando, wala msishughulike nayo. Moja wapo ni hiyo ya Sabato, hiyo imewekwa kando, msishughulike nayo. Ndio sura ile ile ya 79 pale tulikokuwa tunasoma mbele yake kidogo kwenye hii.
Tena kwa kuongezea anasema hahitaji kuishambulia sheria yote ikiwa anaweza kuwaongoza wanadamu kutoijali kanuni moja, kusudi lake hutimia.
Unaweza kurudi hapo. Uone msiba. Haya. Sawa.
Kwenye ambalo mzee ametoka kulisema, mzee wa kanisa, kwenye ile sura ya kitabu cha Vita Kuu, leo nimekuja nacho, kuna kitu ambacho pia kimeelezwa.
Sawa.
Mzee anauliza, anasema sasa wale ambao wameshakubali kwamba sheria inaishia wale watu wa Agano la Kale tu, lakini sisi wa kizazi hiki kipya hatuko chini ya sheria. Mzee nadhani amewapa pole na anasikitika, anasema ni kwa namna gani sasa ujumbe utawafikia. Ni kweli kwenye hiki kijitabu kinajaribu kulizungumzia hilo ambalo umelisema kuhusiana na namna ambavyo watu tayari wameshazama gizani. Maana yake unapoona hali kama hiyo, mimi nisiende tu kwa wale tu, hata ukiangalia sisi wenyewe, angalia semina ambayo tuliandaa sisi wenyewe tukiwa tuna matumaini ya kwamba pengine mahudhurio yake yanaweza kuwa makubwa. Angalia namna shetani ambavyo amepambana kutaka kuwaacha watu waweze kubaki gizani. Naweza nikatumia mfano huu kama kilichotokea kwenye maandiko, wakati shetani anaangusha theluthi ya malaika wa mbinguni, ndicho ambacho naona na leo ameangusha theluthi ya wajumbe ambao tuliwatarajia pengine tungekuwa nao kwenye semina. Kwenye hiki kitabu anasema, ni kitabu cha Vita Kuu, kurasa ule wa 77, ni sura ya 13.
Sura mtaji.
Inasema hivi: Shetani aliwaambia malaika zake wafanye bidii kuueneza ule uongo ambao kwao alimdanganya Hawa katika Edeni akisema, kufa hamtakufa. Na udanganyifu huu ulipokubaliwa na watu wakiongozwa kuamini ya kwamba mwanadamu ana hali ya kutokufa, ndipo shetani aliendelea kuwafanya kuamini ya kwamba mwenye dhambi ataishi katika maumivu ya milele. Sasa maelezo yanayofuata anasema, ndipo njia ilipofunguliwa kwa shetani na wajumbe wake kuwaonyesha watu ya kwamba Mungu ni mdhalimu mwenye kulipa kisasi, naye huwatupa katika jehanamu wale wasiompendeza, na ya kwamba daima huwafanya waione ghadhabu yake, na wanapopata maumivu makali hivi wakigaagaa katika moto wa milele, inasemwa ya kwamba Mungu huridhika moyoni akiona wakitaabika hivi. Tumekuwa tukidumu kufundisha sana katika hali kama hii. Hata pengine baadhi yetu tulikuwa tukisimama hapa mbele tunafundisha kwamba wakati wa Nuhu Nuhu wakati anawahubiri watu wakawa wasikii, Mungu akashusha mvua, mabomba akafunguka chini na juu, watu wakafa wote. Yaani unaeleza katika hali ambayo kama unamuona Mungu alivyokuwa mkatili akifurahia wanavyohangaika. Unaona sasa shetani anasema miongoni mwa uongo ambao amefanikiwa kuwafikia watu ni kwamba watu tunajenga picha hiyo kwamba mdhambi anapokuwa yuko anahangaika, Mungu anafurahia kwamba kuiona ile hali. Anasema shetani alijua ya kwamba kama watu wangekubali habari hii ya uongo, ndipo Mungu angechukiwa na wengi wangefanywa kuamini ya kwamba maonyo ya neno la Mungu yasingetimia kweli, kwani Mungu ni mkarimu mwenye upendo na kuwapasha maumivu ya milele wale wanadamu aliokwisha kuwaumba kungekuwa tendo lililo mbali kabisa na tabia yake. Unaona? Sasa unaweza ukashangaa leo hii eti kusema Mungu haui kunaweza kutengeneza mgogoro, mtu mpaka akashupaza akasema kwa kutamka tu kwamba Mungu haui anaweza akakufanya kuwa adui, hufai kabisa hata kushirikiana naye. Yaani anakuona umepotea kabisa. Ndio anasema shetani amefanikisha kufikisha hiki kitu kwa watu, na mtu leo yeye anaishi akiamini tabia ya Mungu ni kwenye upande wa udhalimu, halafu na tabia ya shetani. Anajua shetani kwamba watu tukimuelewa Mungu hivyo basi tabia yake haitaeleweka tena. Kamwisho anasema jambo jingine la ajabu ni jinsi ambavyo shetani, kwenye hilo uliloliuliza sasa, jambo jingine la ajabu ni jinsi ambavyo shetani amewafanya wanadamu waisahau kabisa haki ya Mungu na maonyo ya neno lake, na kusema ya kwamba Mungu ni mwenye neema, hata hakuna yeyote atakayepotea, bali wote watakatifu na wenye dhambi mwisho wataokolewa katika ufalme wake. Ndio watu leo hii wamebaki wanaishi wakiamini hivyo. Ndio mtu ukimwambia anakuambia usinisomee mafungu ya Agano la Kale kwa sababu hayo yalikuwa yanahusu watu wa zamani. Kwa sisi tuliopo tumekombolewa kwa neema, tuko huru, tunasubiri Yesu atakapokuja atuchukue twende mbinguni. Yaani mtu anaamini hata akifanya dhambi kwa sasa, sababu Yesu alishakufa msalabani, hakuna dhambi tena anayohesabiwa. Kwa ni madanganyo ya shetani ambapo lengo lake kubwa anataka kufikia hapa. Mtu aishi akiamini hata akifanya dhambi hamna shida, na mtu aishi akiamini Mungu huwa ni mdhalimu, na tunapokuwa tukihangaika katika dhambi anafurahi sana. Kwa ametuwekea hukumu mwishoni ambayo eti tutakapokuwa tunagaagaa kwenye moto wa jehanamu, yeye atakuwa akituangalia akiwa anafurahia. Shetani amefikia kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo mimi niombe tu tuzidi kuombeana sana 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 katika hatua hii ambayo tumefikia. Mimi wakati tunaendelea kujifunza nilikuwa niko nafanya tafakari, nasema sasa watu ambao hawajahudhuria kwenye semina hii, maana yake wataendelea kufundisha kile walichokuwa wanakiamini zamani, na hata wanapofikia kwenye hatua ya maangamizi watakuwa wanamweka Mungu hapo kwamba Mungu alishusha moto ukawalarua wote. Usilete mchezo na Mungu. Mungu akisha kasirika amekasirika kwelikweli, hana mchezo. Unadhani ya kwamba huko unamtetea Mungu, kumbe huko unamvika tabia isiyo ya kwake. Asante, nilikuwa naongezea hapo.
Amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo shetani anapomshawishi sehemu ya kwanza muovu afanye dhambi, muovu huyo anajua hivi kwa kumtenga.
Paragrafu ngapi?
Nimesoma paragrafu ya kwanza.
Unaanzaje kusema?
Shetani aliwaambia malaika zake wafanye bidii kueneza ule uongo.
Anapomshawishi mtu kutenda dhambi, anajua amemtoa kwenye uzima tayari. Sasa mauti inapokuwa imempata adhabu kule, ukila vibaya, kongosho likaharibika, umekula kinyume na sheria ya Mungu inayoongoza hilo kongosho, kongosho imeharibika, umepata kisukari, shetani anaanza kukunong'oneza, hii ni adhabu umepewa kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Una saratani, hii ni adhabu kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Hata kina mama wanaojifungua kwa uchungu wanaona ni adhabu kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Maana ndiye alisema utazaa kwa
Utungu.
Anayelima anakula kwa jasho, halaumu kwamba ni shetani ndio ameleta shida hii, ila anasema haya ni nani alituambia?
Mungu.
Mungu.